Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imesema inajiimarisha vyema na kufuatilia vyombo vya habari na waandishi wa habari wanaokwenda kinyume na maadili ya taaluma hiyo ambao wanapotosha habari hususan kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambao utafanyika baadaye mwakani. Akizungumza wakati akiwasilisha mada kwenye warsha maalum iliyoandaliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini, mwakilishi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA Bwana Andrew Kisaka amesema waandishi wengi wanaonekana kuwa na tatizo la kusoma namba, hali inayopelekea kuandika takwimu zisizo sahihi.
Hakuna serikali yoyote iliyo na nia ya kuzima internet au kupunguza bandwidth kwa ajili ya labda sababu ABCD zisizojulikana. Hakuna. Kwa hiyo tusione kwamba ni kipaumbele cha serikali kuzima internet. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo nilijibu kama hivyo, lakini tuelewe media ni kama kisu, ukikitumia vibaya kinaleta madhara, na hakuna aliye na nia ya kuona kwamba media inaleta madhara katika nchi. Kureverse yale madhara ni gharama kubwa. Kwa hiyo hilo nalo tuliweke katika vichwa vyetu kwamba media ni chombo sensitive, kinaweza kutuparaganyisha wote hapa kwa dakika moja. Na ndio maana mnapoomba leseni ya kutangaza, kuanzisha kituo, mnapitia michakato, kwa sababu unapewa kitu ambacho mwendawazimu akikitumia vibaya kinaweza kuleta madhara katika jamii. Kwa hiyo hilo nalo tulielewe hivyo, lakini hakuna hata mtu mmoja au serikali au taasisi yoyote inayohusika na mawasiliano iliyo na nia ya kuzima internet, kwa sababu tunajua kwamba kwenye internet ndio sehemu ya msingi sana ya kupata taarifa na kuhabarisha wananchi, na ndio inayotuleta pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.